Baada ya kuzungumzia kuhusu maudhui ya elimu na jinsi yalivyojitokeza katika novela Lengwa ya Mshale wa Matumaini gredi ya 7, wacha nikachukue fursa hii nikazidi kuzungumzia kuhusu maudhui mengine ambayo yamejitokeza katika novela Lengwa. Na maudhui ambayo ningependa tukaweze kuzungumzia siku ya leo ni maudhui ya ukatili. Je, ukatili ni nini? Ukatili tunapata kwamba ni hali ya kukosa kuwa na huruma au ile hali ya mtu kukosa kuwa na utu. Anatenda matendo ambayo jamii haistahili kutendwa. Maana unapotenda jambo fulani katika jamii na hilo jambo haliruhusiwi katika hiyo jamii, hapo tunasema kwamba wewe umekosa utu. Kwa mfano, unapomuua mwenzako, hapo huenda umekosa utu. Kwa hivyo hiyo inaendana sawasawa na ukatili. Na kando na ukatili pia unaweza ukaambatanisha visawe kama udhalimu au uovu. Kwa hivyo njia zipi ambazo zimejitokeza na tunaporejelea kuhusu maudhui ya ukatili katika novela Lengwa ya Mshale wa Matumaini gredi ya 7? Kwa hivyo sehemu ya kwanza tunapata kwamba baada ya kupotea kwa babake Zingo, hazikupita siku nyingi kabla ya vita vikali vya kikabila kuzuka nchini Doneka. Na tunapata kwamba watu walipigana, damu zikamwagika kama maji, na watu wengi walikufa, waliobahatika waliachwa na vilema. Kwa hivyo katika hayo mazungumzo tunapata kwamba maudhui ya ukatili yamejitokeza pale ambapo watu wengi wanauawa na wengine tunapata kwamba damu inamwagika kama maji, na pia tunao wale ambao waliachwa wakiwa vilema. Kwa hivyo hayo ni maudhui ya ukatili yanavyojitokeza katika novela Lengwa. Pia tunapata kwamba sehemu nyingine tunapata kwamba miili ya wafu ilikuwa imepatakaa. Ungedhani walikuwa kuku waliojifia kwa ugonjwa hatari wa kideri. Na tunapata kwamba mingi ya hii miili ilikuwa imeanza kutoa harufu ya uozo, na huo ulikuwa ukatili uliopita kiasi zaidi. Maana hata baada ya hao watu kuuawa, miili yao haikuweza kuzikwa jinsi inavyostahili. Iliachwa pale kupatakaa kama kuku waliokufa kwa sababu ya ugonjwa wa kideri. Kwa hivyo hayo ni maudhui ya ukatili ambavyo yanajitokeza katika novela Lengwa ya Mshale wa Matumaini. Pia tunapata kwamba tuna sehemu ambayo inazungumzia kuhusu sauti za bunduki zilisikika zikialika hapa na pale. Sauti hizo pamoja na sauti za kite za wahasiriwa zilimtia Zingo wasiwasi mwingi. Kwa hivyo hizi sauti za bunduki, kumbuka hizi ni bunduki ambazo, hizi sauti ni sauti ambazo hazitumiki ama risasi ambazo hazitumiki kuwaua majambazi. Hizi bunduki zinatumika katika maangamizi ya raia wasio na hatia. Kwa hivyo milio hizi zinaposikika zinamtia Zingo wasiwasi ya kwamba wanajamii, wanadoneka wengi wanazidi kuangamizwa kwa sababu ya hivi vita vya kikabila. Kwa hivyo hao ni maudhui ya ukatili ambayo yanajitokeza katika hiyo sehemu. Pia tunapata nukuu ambayo imenukuliwa ikisema kwamba babake Zingo aliteketeza nyumba ya Deno na kuwauguza wazazi wake pale. Tunapata kwamba Zingo anapokutana na Deno katika sehemu ambayo wamekimbilia usalama wao, Deno anapomuona Zingo anatimuka mbio, na hapo ndipo Zingo anajiuliza mbona Deno anamkimbia. Na mwishowe wanapokuja katika mazungumzo, Deno anampa sababu ya yeye kumkimbia. Anamwambia kwamba alimtazama babake akiteketeza nyumba yao, na ndani ya hiyo nyumba wazazi wake Deno walikuwemo. Kwa hivyo babake Zingo alihusika katika kifo cha wazazi wake Deno. Kwa hivyo huu ni ukatili ambao umejitokeza hapo. Pia tuko na sehemu ambayo inazungumzia kuhusu mzee Kadurenge pamoja na wengine walikamatwa kwa kuhusika katika ukatili na unyama. Na huyu mzee Kadurenge na wenzake wanashukiwa kuhusika katika mauaji ya halaiki ya watu katika mji ya Doneka. Kwa hivyo sehemu nyingine pia inazungumzia kuhusu wote waliopanga uvamizi na Uteketezaji wa makanisa na maboma ya watu walishikwa. Hali hiyo iliwaacha wananchi wakiwa maskini omba omba na wengine wakiachwa na vilema vya kudumu. Kwa hivyo hizi sehemu zote zinaashiria maudhui ya ukatili yalivyojitokeza katika novela lengwa ya Mshale wa Matumaini. Na nikitamatisha, tunapata kwamba pia kambi za wakimbizi zililalamika unajisi, wizi na uchawi. Haya ni mambo ambayo hayakubaliwi. Unapomnajisi mwenzako, hapo huenda umekosa utu. Kwa hivyo huo ni ukatili ambao unamfanyia mwenzako. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yalikuwa yanafanyika pale kambini. Kwa hivyo hizi ndizo sehemu ambazo, baadhi ya sehemu ambazo zimeweza kujitokeza katika novela ya Mshale wa Matumaini. Na maudhui ya tatu ambayo ningependa tuangazie katika novela lengwa ya Mshale wa Matumaini ni maudhui yanayozungumzia kuhusu dini. Kwa hivyo ni lazima mwanafunzi au mwanagenzi afahamu maana ya dini. Dini ni nini? Dini tunapata kwamba ni imani inayohusiana na kuwapo kwa Mungu au miungu katika maisha ya adinasi yoyote yule. Kwa hivyo, je, kuwapo kwa Mungu katika maisha ya wahusika katika novela lengwa ya Mshale wa Matumaini kumedhihirika vipi? Na hapo ndipo tunapata kwamba Zingo aliyapenda mafunzo ya Yusufu, Daudi na Danieli kwenye Biblia, na tunaarifiwa kwamba yalimtia nguvu katika maisha yake. Haya ni maelezo ambayo ukidurusu ukurasa wa 25 utayapata yanayozungumzia kuhusu maudhui ya dini. Na pia tunaarifiwa kwamba katika novela lengwa ni kwamba Zingo na Deno wanapomtembelea mzee Msambale kwake, alikuwa ametoka kanisani kusali jioni ile. Na pia tunapata kwamba walimpata akiwa mwenye furaha zaidi kuliko siku zingine zile ambazo walishawahi kumtembelea pale kwake. Haya ni maelezo ambayo utayapata katika ukurasa wa 38 ukidurusu kitabu chako cha novela ya Mshale. Na pia sehemu nyingine ambayo maudhui ya dini yamejitokeza ni pale tunapata kwamba Zingo anajifunza kuomba Mungu zaidi. Kila Jumapili alienda kanisani na kila Jumapili angefika kanisani kusali, na alifanya toba yake na ya baba yake mzazi Mzee Kadurenge Mulawatu. Haya ni maelezo ambayo ukidurusu ukurasa wa 44 hutayakosa. Na pia tunapata kwamba sehemu nyingine ambayo maudhui ya dini yameweza kujitokeza katika novela lengwa ni pale Zingo aliomba Mungu zaidi kumfundisha na kumwelekeza jinsi ya kuchagua maisha mema ya kuishi. Na pia tunapata kwamba aliomba Mungu afanikishe mshale wake wa matumaini katika aushini yake pale nchini mwao Doneka. Haya ni maelezo ambayo utayapata katika ukurasa wa 45. Na mwisho nikimalizia, tunapata kwamba Zingo alikumbuka hadithi aliyofundishwa na mwalimu wake wa somo la dini kuhusu Wanaisraeli na Wamisri. Kumbuka kwamba Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri walifuatwa na jeshi kubwa zaidi la Farao, na aliwaeleza kwamba kama si Mungu kuwa upande wao, hawa jeshi la Misri lingewaangamiza wote. Kwa hivyo alipokumbuka kisa hicho, aliomba dua fupi ili Mungu awanusuru. Haya ni maelezo ambayo utakuta katika ukurasa wa 13 na ule ukurasa wa 14. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya sehemu ambazo zimejitokeza katika novela lengwa ya Mshale wa Matumaini zinazorejelea maudhui ya dini.